Okay, hello everyone. Welcome to a brand new episode on the District Discourse. And today I have a new face. Today I'll be hosting alone. My co-host is not around at the moment, but we have brand new talent. Tell us who you are.
Hi guys. Kwa majina naitwa WayneG.
Uh-huh.
Kila mahali Wayne Gifted, WayneG. Wayne, Wayne Rooney, G, capital G. Yeah.
Simple as that.
Yeah.
Okay, so like for people who are meeting you for the first time, how would you describe your vibe?
Okay, I'm an artist.
Uh-huh.
Yeah, I'm a versatile artist.
Okay.
Yeah, acha nisiji categorize.
Okay.
Kidogo inaletaga issue huko mbele.
Oh, okay.
Yeah, so I'm a versatile rapper, I'm an artist.
Artist. Oh, all right.
Yeah.
Yeah.
But mostly I love doing inaitwaje?
Hmm.
Dancehalls.
Oh, that's your vibe.
Yeah, that's my vibe.
So you can say your vibe is dancehall.
Yeah, dancehall.
Mm-hmm. Dancehall pekee ama reggae. Juu umesema versatile.
Dancehall, I can do anything. Yeah, I can do anything, but place niko comfortable nayo ni dancehall.
Yeah. Okay.
Yeah, siwezi kosa idea ya kuandika ati juu sasa beat ni ya gengeton ama beat ni ya hip hop.
Oh, yeah.
Yeah. Siwezi kosa idea. So that's why sitaki kuzicategorize kwa I also try and do other, yeah.
Okay. Different genres. Mm.
Yeah, but kenye niko comfortable nayo ni dancehall.
Oh, nice, nice.
Yeah.
That's good. When did you first learn that, oh, you know what, I can actually do this rap thing? You're like, hey, I'm pretty talented and I think I should put myself out there and guys should see me.
Okay, msee amkagi tu ati once na ati sasa leo nataka kuanza kuimba, 'cause we also had guys in high school.
Yeah. Yeah.
Wale marappers wa high school and everything.
Mm-hmm.
But sasa after high school inaishaga.
Mm, oh, yeah.
So yeah, mi ni msee, before even I started rapping, I used to see myself, hata sikuwa najua nitarap.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, because nilianza kusikiza rap after OG ku come through.
That's new. Wait, for real?
Yeah. Hiyo ndo cause me,
Hey, then I think I'll say that I'm a bigger fan of rap basi than you for long. Yeah, because I listened to it for like kitambo.
yeah. Mi nilianza kusikiza rap like after OG, beef ya OG na Octo. Yeah.
Oh,
But musically kenye ilifanya nikapenda music yenye naweza sema maybe Diamond.
yeah. Oh, for real.
'Cause I was a bongo person. Hadi nilikuwa za like kama ni kufanya music nitaimba. I never knew ati I'll rap.
Oh, like we, excuse me, ukisema bongo, we know those are lover boys.
Yeah.
So people like love songs.
I'm a lover boy, yo. I'm a lover boy too.
Yeah, because like even for me, I feel like guys who inspired Kina Diamond ni R&B. Like even for me, my love of music came from R&B.
But sasa mimi I wanted, if I'm doing music and I'm singing, I'm doing it in a bongo way.
Yeah.
Na sasa huwezi ifanya if you are Kenyan, 'cause Kiswahili yako na yao ni different.
Oh, okay. And then if you they see you like singing like them, they're like, hey man, you're stealing our style, bro.
Oh, yeah. Ama not unless maybe ninge grow Mombasa.
What the heck?
Ndio maybe ningekuwa na hiyo, yeah.
Oh, like Otile. Yeah, got you.
But hivi ati nimegrow Kisumu, tricky.
Okay. People will be like, hey, who the heck is this guy?
Tricky. Who the fuck is this one? Yeah.
Okay, yeah, I think that's really cool because, like, music wise, for me, I got to know about Khaligraph Jones when with this song with some girl called STL.
Nani hata hiyo ngoma sijaisikia.
Hey, maybe I'm old, old. Yeah.
Hiyo ngoma sijaisikia.
Those are like when you talk about STL, STL was she would rap and she had a bit of like American accent, and then she would mix it in with Kikuyu in the song actually that they're in with a Khaligraph. That was the vibe, and it was such a dope song.
STL.
STL. And Khaligraph then was like relatively unknown. At that point, hakuwa amefika.
Okay, basi wewe umesikiza OG. Oh, you are a true fan of OG.
I am, I swear. And I mean, I like our music. I feel like because right now, if I'm looking at our music, we support a lot of foreign music.
True.
Yeah, sana, we support a lot of, kwanza ukiangalia the Tanzanian artist, their views.
True. Kila kitu yao ni yetu. Zinatoka kwetu.
Talk about South Africa right now, Amapiano is a theme everywhere.
Mashow.
Like any single place that I go to, Amapiano.
I think ni
Not to say that it's bad, but then I feel like, hey, we really undermine a bit of our culture.
si mbaya, but there is no day. Oh, okay. It's been, let's say, a year sahi.
Yeah.
Niliambiwa niache kutaja wasanii.
Nikiendaga interview natajaga wasanii.
Eh, kwani what's wrong? Kwani unawataja in bad light ama uache kuwataja at all?
Okay, si in bad. Okay, like niache tu kuwataja at all at all, but sasa I give examples.
Kwa nini? Why?
Mi ni mse napenda kupeana examples.
Si ndio? Yeah, that's what I'm, yeah.
So kama example ya, let's say hakuna siku utaipata, ama acha nitumie example yangu. Let's say in one year time ni blow up.
Yeah.
Hautapata in like in a year time nimeenda kuperform Uganda ama let's say Nigeria.
Why? What? Yo, our Nigerian fans and our UG fans.
I work hivo. Ina work tu na Kenyan solo. Si mambo na fans, ni mambo na organizers.
Okay, we explain, like elaborate.
Acha nipeane example fiti yenye wasee wataelewa.
Okay.
Umeona Toxic akienda kuperform outside Kenya sahi?
Oh, not yet, not yet.
Nani anatamba Kenya sahi?
Oh, okay. Biggest artist in Kenya right now, Sauti Sol.
Exactly. Ili take the BN how ili take, okay, ili take Sauti Sol, ama acha niseme BN, ili take BN how long ndiye akaenda kuperform nje?
Oh my God, it took him to step outside the group for him to be able to blossom.
Ndo sasa nini? Okay, hata Sauti Sol, yeah, Sauti Sol ilikuwa ina perform nje nini nini, sijakataa.
He was big, yes, yeah. Yeah.
But acha nipeane example ya Toxic because Sauti Sol, they have been there.
Yeah, been there, done that.
BN amekuwa, so BN kidogo advantage yake ilikuwa kiasi, but acha nipeane msee ametoka ghetto, Toxic.
Toxic is so talented.
He's been in the game, yeye ndo sahi hata kama hutaki kumsikiza, yeye ndo yako, yeye ndo kichwa, una get.
He's everywhere, yeah. Yeah.
Ushamuona akienda kuperform nje?
Not yet.
Ako na mangoma ngapi zimetrend?
Damn. Okay, and what's that?
Hiyo ndo difference.
But then what's that? What's that thing?
Sijui ni culture tu yetu wa Kenya tu tuko nayo for not supporting our own.
What is it? Because I'm a big fan of Ikonini podcast, and I listened to one of them. I don't remember who it was. They were talking to someone else. Say, I think the person was in Nigeria, and she's someone who is involved with a lot of international artists. So they were trying to be like, hey, do you know any Kenyan music? Nini, nini? And they're like, nah. And then wanataja, all our big artists, and they're like, we only know Sauti Sol.
Hakuna wasikii. Sikia. By the way, huko nje tunajulikana Sauti Sol.
And we only, yeah,
Musically, Sauti Sol, OG, Nyashinski.
that's it. And even for Nyash, it's like guys who like look for him.
Pekee. That's why unasikiaga Nyashi, okay, sasa issue na Nyash ni Nyash nayo ni it's on another level. Nyash si mse unaweza call ati niko na namba yake utampata.
Yeah. He's a very mysterious artist.
Yeah, a lot of artists wenye wamefanya na yeye ngoma wana complainigi after kufanya na yeye ngoma wana complainigi cause kupata Nyash ni ngumu.
Okay.
Ni ngumu, it's hard. Si rahisi.
Okay, I don't know him on a personal level. I don't know how available or not available he is. I'm not particularly sure. But okay. But I don't know what, I feel like there's a disconnect between our music and other people outside. We receive a lot of it.
Hatujui kusupport yetu.
Yeah, that's the thing. It's so unfortunate.
Yeah, that's the difference too.
I hope we can do better, by the way, because I feel like we have so many people who are talented.
Hiyo haiwezi change. Na hizi tribe zetu kama tribalism inatusumbua.
Ah, yeah. Okay, here's my quick, like, okay, I have an unpopular opinion, which I don't know if you, I don't know what you're going to think about it.
Hizo hatuwezi change.
I feel like for some of us, we take so much pride in learning foreign languages, but you don't take pride in learning other people's languages. Like I feel like at this point, yes, you can speak in French, you can speak in all that, but what about you learning Kikuyu and learning? But then what's that? Because I'm always like, that's part of being Kenyan. You being able to speak in multiple languages, it's part of being Kenyan, and you should take so much pride in that.
Issue hata si languages.
I don't even think we are as tribalic as we were before. I just look at the political scene and I can see how they use that. And it's always so
Definitely politics ndio inatufanya tunakuwa tribalism.
but how comes that it's so easy for them to how comes that it's so easy for someone to make you hate me?
Tunakuwa tribalic.
Not for the reason that I do something bad, but for the fact that we don't come from the same place, we don't speak the same language, and yet we are all Kenyans. Like, what's that?
Acha nikupatie example ya governor wetu wa Nairobi.
Oh yeah, uh-huh.
Jalango alikuwa anasema any person mwenye anaenda kurun against war boys haitakuwa rahisi ye kutoka.
Mm,
Reason being, hata Ruto, reason being hata si ati Ruto anaenda kuiba ama nini.
mm, mm,
Like kuna wale diehards wa Ruto. Na get.
mm, yeah,
Kuna msee amepewa nyumba bure. Hizo house levy zenye nyinyi mna complain, oh sijui nini nini.
yeah.
Kuna msee amepewa bure. Kuna msee alipi. Huyu ni mtu unataka kumwambia 2027 Ruto. Na amemtoa kwa slums. Aya, angalia Sakaja. Yes, Babu Owino ako na potential.
Yeah.
But
He has the people's voices. He really resonates a lot with so many people.
Sakaja, do you know, are you aware Sakaja analisha like 350,000
Kids with that program that he introduced.
kids? Yeah, every single day.
Okay, that's a good initiative. I'm not taking away from what he has.
Sasa nisikize tu, nisikize, yeah, nisikize tu.
Yeah.
Every single day. Niambie hao ni wazazi wangapi? Amecover 4.
Okay, those are so many. Okay, those are so many parents.
Those are so many parents, ndio?
That's true. Yeah.
Those are so many parents, yeah. Then niambie sasa au parents unataka kuambia 2027 usivotie Sakaja. Sasa Sakaja atakuja ile time yenye Sakaja anakuja kufanya campaign and everything, lazima aongee trash kuhusu the opposite side.
God damn. Mm-hmm.
Hiyo trash ameongea inabaki kwa huyu msee kwa kichwa, koza like Sakaja ni mtu wangu, man.
Mbwegze, I hate that.
Sakaja ananilisha every single day, ananilisha mtoi kila siku.
Oh God.
Amenireducia budget.
But for me, my thing is his bad outweighs his good.
Hapo ndo penye nani
For our governor in Nairobi, our Nairobi governor.
Sakaja ko tu fiti. Mi personally naweza.
Would you vote for him the second time?
Yeah. Sure.
Would you go as far as to campaign for him? Because last time we also had artists who promoted a couple of our politicians.
Yeah. I can. If ningekuwa na hiyo numbers, I can.
Personally, I wouldn't. Do you know who I think will be the best governor for Nairobi?
Me, I can.
And you guys are going to hate me, but it's fine. But I have seen, there was a certain interview that I want to reference for my decision. The interview was between Governor Kidero, when he was the governor at that point, the time when Sonko was a senator. We also had this guy, alikuwa anaitwa the light-skinned guy. People liked him just because he was cute. So weird. Peter Kenneth.
Oh, PK.
Yeah, PK and Miguna Miguna.
Yeah.
Look for that particular interview. I don't know. I really, really wish we can tag it on our description just so that you can go and look at it. During that interview, Miguna won that interview and he was able to show how incompetent all these guys were. But no one would even care. Me, that's my problem. We don't elect the best among us.
Because Wakenya wanasikiaga.
So for me, the best person, the best governor that we can have for Nairobi is Miguna. Plain and simple.
He's running for presidency 2027.
Oh, come on. He should run for governor. That one I know he can get.
Na governor is
He's too unpopular and not well known. That's my problem.
Miguna atavie for MP hapa juu hujaizi pata.
So, you know, now that's my problem.
He's not in the country hata.
Like, we don't... I'm just saying, if he was to run, that's the person I'll vote for him.
Miguna Miguna anakujaga tu time ya election. Yeye anaonaga vitu na mbali huko Canada. Surely.
But then even him not being the way he was deported and all that, I don't know. It just looked really, really odd.
Miguna Miguna is the last person hata
You will not even ever consider him.
ai.
Why? Really, he's someone atakuja hapa hivi with his rules.
Atakuja na rules and everything.
Yeah.
Akona hata akili, okay, he's someone who is so intelligent, nini, sikatai.
Yeah.
But the fact that huyu msee yuko kwa ground.
That's true.
Hiyo ndo Kenyatta inatusumbua na president wetu, hayuko kwa ground. By the way, president si mbaya.
What? Ati si mbaya? Okay.
Unakumbuka nani akiingia cheo anaitwaje?
Who is that?
Aha. Unye.
When he entered first term.
Yeah, 2013 hata 2017 issue ilikuwa oh, nani ni mbaya, Unye ni mbaya.
Okay, yeah. Mm-hmm.
Ikakuja ikachange baadaye, Uhuru si mbaya, watu wenye wamem.
Watu wamemzunguka ndio mbaya, wabaya.
Hiyo ndo kenye na happen na politics yetu. Watu wenye wamem. Angalia situation ya Sami Kioko.
Oh yeah, that one I can get. That one I know.
Unadhani ule governor ni mom, she's a mother.
Okay, what about her being a mother? Why that angle?
Unadhani akiweza kuwa anajua situation yenye inafanyikia ule dem kwa hosi venye ana bleed and everything, do you think anaweza kosa kulipa ido ama anaweza kosa kuhelp?
Yeah. I don't know her like that because even when we saw Samia being a woman, we expected her to be more compassionate.
We, achana na Z.
I don't think the angle that she's a mother makes her a good leader or makes her compassionate.
Achana na Samia.
No, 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 no.
Samia was just a snake from the word go, man. Hata nashangaa mbona hamkuona.
What are you saying?
Samia was just a snake from the word go.
Ah.
Venye tu Magufuli died, nilijua tu.
Mm.
Hata pia mimi ni nyoka ndio maana nimeingia late.
Yeah, so our co-host is late, by the way.
Hata pia mimi ni nyoka ndio maana nimeingia late.
And I think you should explain why.
He was late.
Sasa mimi nimesikia leo tuko na rapa.
But today we have a rapper, we have an artist.
Yo, hata pia mimi niko na flow ya hatari.
Tupa tuende bro.
Nijaribu mshtuke. Nijaribu mshtuke.
Tupa.
Ai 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 ai. Bwana mtashtuka.
Don't tease.
Tupa bro.
On a serious note, don't tease. If you're saying you have a flow, and guys are going to be harsh, so show us the flow.
Mimi ni mnoma.
Give it.
Wacha tupe.
Si mimi ni mnoma. Niroge.
Angusha, yeah, yeah.
Niroge. Inaanzanga aje?
Eh.
Okay. Lal milal omiyo kecho kaya madonje odmar. Niendelee. Niendelee.
Continue, continue.
Nitawaumiza na beats.
Ati nipe shash, fuliza na ndom. Hapa ni kukesha buda, sirudigi home. Cheki mbogi tumekwom. Hapa ni kunyonji bro, ba tuliza kukam, ficha fame.
Hey.
Hapa ndani hatuna ukame, usitubebe ndogo bro, katambe katambe kitu kaa hiyo.
Hey.
Alafu niongeze hiyo verse, alafu niongeze hiyo verse yangu.
Okay.
Alafu nirushe hiyo verse yangu na nichafue na nichafue na nichafue.
That'll be fire.
Anyway, leo nimeingia late.
Yeah. What happened?
Azi. Bibi alikuwa labor pain.
Ko sawa.
Those are very silly. That's an excuse that equates to like, hey, my grandmother fell down the stairs and that's why I'm late.
Sasa imagine
Nilienda
What the hell?
yani sasa mimi naweza nimejitoa nisaidie the girl child alafu naongea hivyo.
Ah, we wacha.
ni zile
That's hiyo ni kitu.
Asina ja
excuse fulani, ni zile excuse fulani msee alikuwaga anakuja shule anakuambia ati mbona hukukuja shule weekend, nilienda matanga ya rafiki ya shosho yangu.
Eh, exactly, yeah.
kwani hamtaki watu waende, kwani hamtaki wenzenu waende matanga? Hamtaki watu, hamtaki.
Ah.
Hata mi next week by then nafaa kwenda matanga ya nini? Matanga ya mtoto ya kazini yangu.
Yeah, nani? Ona sasa, yeah. That's where we are. And you know what? We are going to make sure we keep him accountable. Yeah.
Yaani siku hizi hata matanga za watu hamtaki watu attend.
But these days, I think even with Raila's death, so many people from your community, guys were like, hey, haingefaa kuwa hivo, we should have mourned him for longer because, we have traditions, we have
Si ndio?
Hey, huo msee angekuwa mourned for long,
cultures, we have rights and all
Bana
hatungekuwa na country leo.
that. Yeah.
huyo mtu tunafaa kummourn the next one year by the way.
What are you saying?
Hatungekuwa na country leo.
The day when he passed away, do you know what Mr. Director did? Our director was like, we're not shooting content, Wendy. We are mourning.
Eh!
I'm like, dude, we should give a tribute to him and all that because this is the time.
Tribute inakuja baadaye.
Sikia.
Uh-huh.
Tukisha mourn,
Sikia.
Uh-huh.
Yaani imagine huyo ni mtu mwenye sisi tumegrow tukijuanga is someone so immortal.
But ever since we were all young, we grew up knowing that he's there.
Eh?
At no point did we ever think that, he's
kuna mtu aliyefikiria.
Wewe afadhali ulikuwa unajua ako there.
actually going to, you know what I mean?
Sisi tumegrow tukiambiwa huyo mtu akishikwa anageuka
Sisi unajua sisi tumeishi tukiambiwa Raila
Baba.
olwenda. Akishika anageuka nyuki.
Raila akifuatwa hivi anakuwa nzi.
Anawauma.
Oh, like people created this mysterious about him, and I feel like someone said that Raila became more than a political leader.
Myths about him.
He became someone like a spiritual leader, something like that, right?
Si ndio? Si hata si lazima tukue na pastor, tulikuwa na baba.
And that's oh, he became like the Ayatollah, something like that.
Exactly. But
There you go.
I think ni juu how huo msee amepitia hizo vitu zote na ni yeye tu ndiye amebaki.
Yeah, yeah.
lakini umejua
Fun fact about his political career, all the other people who are opposed to him, they all created a very, I would say they demonized him. Yani Raila became somewhat lord of poverty, lord of violence. And then the funny thing is that he never played the same kind of politics. I think he was, in that way, I would say he was an honorable person just because of that.
bana kuna mtu ataifika level ya baba before ufinywe. Bana hata kina babu, hata kina babu, bana before ufinywe.
Hakuna
Like he went through a lot, just to defend what he thought.
Like ule mtu amefinywa. Ule mtu amefinywa. But anyway, ni kama kurealize matanga ya Wajaluo, like for instance matanga ya Wajaluo na Wakikuyu is like tuko na a big drift.
Mm-hmm. Yeah. Very different.
Like nyinyi
No, I'm saying different cultures. Everyone has their own culture.
like nyinyi mcelebrate, like nyinyi hata hakuna kula kwa matanga.
No, there is food, but it's not the way you guys actually do it.
Like but sikia, sisi tuseme tu sahi hata waseme tu wapige tu simu kwetu.
You know what I mean? Mm-hmm.
mtu amekufa.
Mesha ame.
Mm.
Unaona hiyo day?
Nyoyo.
Hiyo ndio siku utajua jirani yako anaona sufuria bigi. Eh?
Oh, like everyone comes out to.
Ona, sikia,
Ni kupika.
Uh-huh.
watu wa kwenu, ona hiyo wanasema tu nimekufa tu hivi ifike home.
Yeah.
Hiyo saa hiyo ndio siku unajua jirani yako anaona sufuria kubwa.
I think Luos
Oh,
Hai.
ndo wanafanyaga the like celebrating someone's life.
Sisi tuna celebrate life ya mtu.
yeah.
Sisi hatumourn. Hata unaona watu hao watu wanalianga hapo.
Ni tu watu wamelipwa thao mbili, thao moja moja, three so.
Ah, we wacha.
But that's a thing.
Walai ni ukweli.
Si zote, si zote.
I also heard that.
Most of them.
Wacha kusema hivyo juu kila msee unajua hii ni kitu inaenda live.
Apart from family.
Kila mtu atadhani ati Wajaluo wote mtu akikufa watu wanalipwaga.
Sikia, sikia, kuna hiyo pain, sikia, the family member unasema
Yo, zi.
Yeah, they feel the pain.
sema ona hao watafeel. Basi kuna wana watu wenye wamelipwa, eh?
But kuna hao wakulipwa.
Unaona? Hao ni watu wa kupiga mbwembwe tu.
But hiyo inakuwaga kama msee ni mwizi.
Sijui,
Una get?
Sema kama mtu alikuwa mwizi, wewe sasa utalipiwa tu watu wakuli.
ngoja, kuna mtu alikuwa anasema lazima mkuwe na wasee wa kulia so that yani ikuwe like ati tulimlia, that means like you've celebrated him.
Si hiyo unakaa chini unauliza nini history ya huyu msee. Hakuwa msee mfiti.
Hujasikia professional mourners?
Those are the ones who niliambiwa like they have to be there, like it's actually a thing.
Bana sasa wamekita kambi Luoland. Na sisi life ya mzee, life ya mzee, watu tuna celebrate.
Ni professional siku hizi.
Unapata mtu amekufa, unaona nyumba kaa hii. Ai, chakula imejazwa hapa, utadhani ni vita inataka kupigwa hapa ndani.
Okay, but then I respect the culture. At the same time, I know it's not my culture and I respect it.
Sio culture, hao watu wanaharibu culture.
I'm saying I respect it. I know it's not mine. But at the same time, I'm like, the amount of financial burden it brings now to the family.
Hakuna, Luos are never poor.
Si Luo, that's why Luos, we are never poor.
Luos is a lifestyle.
Yeah, being a Luo is a lifestyle.
Unaona sisi we don't cry of financial issues. Financial issues follow us.
Yeah.
We don't follow them.
Oh, goodness.
Unaona?
Okay. Sawa, but I just feel like for people who are not ready to spend that much, especially on food and for that long of a period, I think it will put a little bit of a financial burden, especially if you don't have people helping you like that.
Okay, sasa hiyo ndo maana okay. Yeye unasema imagine hiyo siku unapata hata mtu anaweza siku hata after one month maybe. Unaona? Na hiyo one month chai asubuhi, lunch iko na nini supper daily.
So, oh my God, that's a huge financial burden.
Haina shida. Tuna celebrate life uliishi.
Okay.
Unaona hiyo life ulikuwa unaishi? Sisi tuna celebrate, unaona, in a very special way because we'll never see you again.
Yeah.
Unaona? This is your last moment and let's celebrate you, let's celebrate you in style, in a good move, unaona?
Yeah. Yeah, death is such a finality that, if you're not there, you're not there. That's it. Death, it's the one thing that is inevitable in everyone.
So nikuulize, do you celebrate birthday?
Uh-huh. I think the culture of celebrating birthdays just I found it and I became part of it.
Birthday. Okay, cause tuko na stages za life, si ndio? Tuko na birth, initiation, marriage and death, si ndio?
Mm-hmm. Yeah. Mm.
So nyinyi mna celebrate marriage.
Even before that, even before birth and all that, we have like Kikuyu rites. And I think because for both of my parents, they come from two different tribes. So there are certain rites that children are, you celebrate a child, whether it's a boy or a girl and all that. There are certain rites and rituals that they do for that. I'm not particularly sure.
Juu kama unaona sasa kama initiation ya Waluhya, pale utaingizwa kwa mchanga na kwa matope asubuhi wakienda kukata gwado.
Uh-huh.
Pale asubuhi 4 usharushwa kwa river, uko tu uchi.
Oh.
After hapo ni mabare zitatembea pa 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 pa.
Oh, you walk around.
Sasa unafaa kutembea ya kwa wale Waluhya sasa. Unafaa kutembea around watu wakikuona uchi. After hapo mabare zitatembea kwako pia pa pia pa.
Oh, you're being hit.
Si ndio? You are now growing, you are now becoming a man.
Eh, okay.
Unaona?
All right.
After hapo wanachukua tu makasi. Gwado ina foreskin na inatembea ina lakini ile wale inakuanga hatari. Then wajaki inakuanga kukatwa meno, si ndio? Ni kutolewa kung'olewa meno. Man, that hiyo kitu inakuanga crazy. Sasa mimi tu ndio maana naonanga shosho yangu bila meno za mbele.
But it's their culture na ni sawa.
Hizo ni vitu za kitambo sahii.
Hiyo kitu mimi na siwezi vumilia hiyo kitu.
Oh,
Unadhani unaweza toa msichana wenyewe meno sahii?
Basi unajua Waluhya naye bado wanakatwa gwado ina nini?
okay.
Ina very informal way.
But here's the thing. Through even apart from that, I'm just saying that things are changing. Even the way we are living right now and being from my culture, the way my grandfathers or my forefathers celebrated, it's not the same way. Cultures are evolving and things are evolving.
Yeah.
But anyway, back to our guest over here. The one thing I've always wanted to ask artists, because I know that everyone has their own thing, what is your creative process? Because kila mtu anakuanga na their thing. Because even for me, I also have my ritual before I get in the zone with this thing. I have my ritual and I have my thing that I do so that I get into the zone. Yeah. So
Mi sidhani hata kama niko na rituals ama anything to get me in a zone.
yeah, because kama sahi amekuwa like I don't want to take sugar.
Sema tu ukishavuva.
Mi sivuvi
Uja
What is kuvuva? Kuvuva ni kufanya?
kuvuva.
kuchoma.
Kuvua samaki basi.
Oh, Okay, all right, all right.
Mi sichomi.
Eh?
That's not your thing.
Lakini nauza though. Hiyo ni kitu siwezi ogopa kusema.
Or okay, you okay putting it out there? Wait,
Yeah.
Though actually unajua hiyo kitu ni funny.
wait, wait. Guy, you want guys to come to us? People will come after us.
Hiyo kitu ni funny. Actually I think
Nani, maybe if you guys mtaikata, but me on my side zi.
but I think okay, my nini sasa ati mimi nauza, but I think that shit Z, I think that shit need to be legalized.
Ah, sawa.
Na.
Like, okay, let's just be real.
Ngoja, wait, we are going to get everyone's take.
Ona, sikia, sikia.
We'll get everyone's take. Okay.
Okay, the last one month ukiangalia NGC, wewe umeona watu wangapi wameshikwa?
They were seizing
Watu wameshikwa wengi, bro.
Unaona? Sasa imagine, in short, this thing will never stop.
every single day.
Hii kitu ni kama corruption. Haitawahi isha. Kuuza magode haitawahi isha.
Na haitaikuwa legalized pia.
Unaona?
Okay.
Like, so hii kitu, like mimi
You're just like, it's time we accept and let's move on.
just accept and move on.
Haitakuwa legalized. Hiyo ni kenye mnataka ndio haiwezi.
Okay.
Bro, hiyo ndio kenye inaendesha hii country ka hujui.
Like it being illegal. You don't want it to be legalized.
Haifai kuwa legalized.
Why?
Kwanza cause inasaidia wasee wengi.
Bana nyinyi.
Hiyo ni one. Two, hata wacha na kusaidia wasee wengi, bangi inachangia economy yetu vibaya sana.
Yeah.
That's why unaona hao wasee,
God damn, I have never thought in my life we are going to talk about how marijuana helps our economy. But here we are.
Si man yo ai.
trust you me, trust you me, hiyo kitu ikikuwa legalized ina mess.
Umejua hii ni sikia.
Because the government
Unajua
That's why
is going to control it now completely.
not unless
There'll be so much control. Okay.
gava inataka turudi tukue poor kama Uganda. That's why Uganda haiwezi grow. But siku hata illegal, hata wao wako legal, hiyo kwao iko legalized.
Oh wait, that's a thing in Uganda.
Uganda unatembea hivi imepandwa hapo kando.
Mr. Director, can you research that for us if it's legalized in Uganda?
It's legalized. Kwani hizi zenye zinavutwa Kenya inatolewa wapi?
I have no idea. I don't know.
sasa umejua, but umejua the reason
Sasa jua hivyo. That's
Okay, all right.
mbona
why Uganda is poor than us.
the reason mbona
But ile siku watajaribu tu wa legalize ati waiweke ati there is no, ati ni mbaya kukuwa nayo kwa hiyo nini yao, itashoot.
Yeah. Okay.
unajua bangi ni kama mwanaume, dem na msichana. Unaona? Acha tu nikupe example, unaona? Si mimi ni boy.
You've seen his references?
Si unaona mimi the good thing mimi napeanga references. Unaona mimi ni boy, si ndio?
Okay. Yeah.
The moment na insist na huyu dem mmoja na ananikatanga.
Mm.
Hiyo ni one of the people wenye wana imagine kila siku nikuta hapo kwa dem. Hey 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 hey. Unaona?
Okay.
Lakini dem ananikataa, unaona? Na bado najituma tu. Those are the one of the people wenye wanarudisha economy yetu chini. Unaona? Ndio maana tusongi.
Okay. Okay, so now in Uganda,
So nataka mademu wapeane deadly.
Ona, kubali wewe.
well, short answer, cannabis is not legalized in Uganda.
Hiyo ni funny.
Maybe we can say the treatment is not maybe as harsh
Hiyo ni social media
Hiyo ni
when you're caught with it.
nini internet tu huficha vitu.
social media na feature, man.
Yeah.
'Cause me all my life bangi zenye hizi zinaingiaga Kenya zinaingiaga through border ya Busia.
Wewe ushajiuliza nini?
Border ya Busia si it's Uganda.
Empire ilitoka wapi? Empire, unajua Empire?
The show Empire, which oh yeah, that's their local drink.
Unajua Waragi? Tulianza na Empire, tukakuja kwa Waragi.
Waragi,
Oh, okay.
Na umejua the moment uko hapo kwa Busia border.
Yeah.
Hapo kuna iko kama una vitu ngapi? Mbili. Pombe na pork.
pombe na ngwai.
Hao watu out of
Okay, if we continue like this, we are going to start talking about food in Uganda, and I want us to place more concentration on our artist hapa.
Anatoka huyu ndiye anatoka kwa nini? Saa zote.
No, first of all, being now that you're an artist, because we are talking about girls, do girls tend to like attach themselves to you?
Before hiyo sikuwa nimekujibu swali uliniuliza.
Yeah.
Uliniuliza if I have any rituals nafanyaga before ni get into the zone.
Oh yeah, what's your creative process?
Sina.
You're the type of person you can get like a line when you're showering and then you're like, oh, I need to go write this down.
Nah, not really. But nikiamua nataka kuandika ngoma, I write.
Yeah. Oh, so you write your own music.
Yeah, ni mimi tu kujieka tu kwa ni mimi tu kujieka kwa hiyo zone.
Okay.
And on the same note,
Yeah.
Yeah.
how do you know that? How do you know that? Okay, mimi najua kuandika mistari. Mtu anajuanga aje? Like wewe unaamka tu unasema mimi najua kuandika.
Kila kitu is a process. Sikuanza kuandika, mi nilianza kutoa ngoma when I was in class 8. That was my first song.
Oh, damn. So you've been writing for quite some time. Do you get any inspiration from anyone, any Kenyan artist or international?
Definitely, though
Class 8.
Yaani class yetu nyinyi sisi tuandika love letter, nyinyi mlikuwa mnaandika mstari, lakini hatuwezi fanana.
My first song na tena Flaqo ndiye alinirekodia hiyo ngoma.
Hatuwezi fanana hii dunia. Yaani
Oh, damn. And by the way, and actually, here's the thing.
Flaqo ndiye alinirekodia hiyo ngoma.
Flaqo can actually, he's really talented.
He was before hizi vitu zote alikuwa vocalist mbaya sana.
He's good. Like he's really, really good.
Hata bado nadhani yeye ni vocalist mdeadly sana.
Damn.
so kumaanisha route zako ni za
But then can you like connect us with him for an interview or something like that?
Na Flaqo.
That would be cool. That would be really, really nice. So like,
'Cause Flaqo ni mse, okay, we've been neighbors all my life.
oh, so you guys are actually
Mambo Leo Kisumu.
na nilikuwa najua tu hata kidogo nikuulize wewe jamaa wa Kisumu.
close and your friends.
Mimi ni wa Kisumu.
And I feel like he lives there because I watched a recent interview of his and he said like he lives huko, lives in Kisumu.
Mimi ni Wanyalenda.
Na mi oh, wewe ni wa Nyalenda?
Mimi Nyalenda kilo.
Oh, mimi ni wa Mambo.
Because I feel like for most of us, if you want to do anything, everyone's coming to Nairobi. You know, like we all, and I feel like right now that's not the same.
Hiyo ndo Kenya hata mimi I wasn't supposed kukuja Nairobi, but
Or you came because of school or anything like that.
not even school.
Oh.
Bana Kisumu nayo wetu mtu anajua, mtu mwenye ako Kisumu, mtu mwenye amekaa Kisumu anajua venye Kisumu iko.
Excuse me.
Eh.
Kuhustle Kisumu is hard. Yeah.
Especially for an artist,
Hata si artist, mtu yeyote.
Ni ngumu tu.
just doing business is hard.
Doing business to Kisumu is just ni ngumu tu.
Pale nakuwa ni sherehe Monday to Monday, by the way.
Ni ngumu, it's hata si hakuna like hakuna tu do.
Wait, why? Because is it expensive? Government restrictions, market. Damn.
Watu wa Kisumu hakuna pesa na wanapenda sherehe.
Oh, so that's a problem socially and economically. Because now that means if people don't have money, people there's no purchasing power.
But the only thing wase Kisumu anaweza buy bila issue ni food na pombe.
Pombe na pombe na wasichana oh.
You know, and I remember we were supposed to do an episode.
But kwanza pombe ni number one.
I remember there was an episode that me and my co-host were arranging in regards to alcohol. I feel like, especially because I have cousins who live abroad, and the one thing they always say that is you've not partied if you've not been in Kenya. Like kama hujaenda, if you've not been to Kenya drinking, then you don't know how to drink. So we actually have a Kenya, we have a culture.
Sasa you've not partied. Mimi nasema you've not partied kama hujaingia Kisumu.
Jaenda Kisumu. Ona ni hatari.
Hujaparty.
So like you guys are on another level.
Partying ya Kisumu is on another. Uliza tu hata angalia interviews ya msanii yote ashaenda Kisumu.
Damn, what the hell happens there?
Hata sikiza tu radio. Kisumu is just
Have you ever performed there? How is it? How is the reception like you get from there?
Chuko ni mtaa. Unajua Kisumu hata ukienda show, hata let's say hata they've never seen you, hawatakuangalia tu hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
People will vibe with your song.
Eh.
Hata kama wajui hata lyric, hata wajui hata line moja.
As long as you're good.
As long as ni ngoma yenye msee anaweza vibe nayo, people will vibe with your song vibaya sana.
Okay, that's good. It feels like they accept.
Unaona? Hiyo ndo Kisumu. But for real, kama hujapiga sherehe Kisumu, personally mimi nimeishi Kisumu all my life, but sijaipiga sherehe Kisumu.
Okay.
But nimeona
Oh. And it's wild.
sherehe ya Kisumu is on another level.
Okay, na Kisumu.
Alafu Kisumu ni ndogo, unaweza toka, unaweza maliza baa zote na night moja.
Hey. Okay.
Oja
Unaweza toka huku uende da place, uende sijui wapi, uende na the whole night. By the time unaenda kwa nyumba umeenda baa zote, you're done.
You're done.
na zote zimejaa.
Na zote zimejaa.
Okay.
Hakuna yenye utaenda upate ati
I would love to go there.
Oja oja
I've never gone to Kisumu.
you should visit
nini?
I think I've visited like Kakamega,
Kisumu.
Wakawaza work days za Kisumu inaishanga Tuesday.
Homa Bay, Kakamega, and then that's it.
Wanaanzanga Monday kama imeisha Tuesday.
What Ufala.
Then si ni ukweli?
Sherehe ya Kisumu iko crazy. It's a spirit. Sio normal.
I would love to go there. I'm a big, no.
Kupiga sherehe.
I'm just to interact.
Eh.
Like I'm a big fan of like interacting with people. Just yeah.
Ya Kisumu it's just a spirit, sio normal.
Okay. Yeah, so I think if we go there, we'll do like a whole episode there. We have to definitely.
Hiyo nayo mkienda mnibe mnisake.
Lazima, because
Niwatembeze
Kisumu
we need to.
Kisumu vizuri.
dala.
Anyway, I feel like we need to get to know more about you. And I had a few questions hapa hivi. One thing that I know every single place utaulizwa, who is the one Kenyan artist, your top five artists that you'd like to collaborate with?
Okay, si hata at the moment sitaki any collaborations.
Yaani utaki hata Steve. Steve ni mnoma.
Ni mnoma, sijakataa.
Steve ni hatari.
Sijakataa. That's why I'm telling you, muziki ni process. Hauwezi amka ati leo na useme hii ngoma yenye nimeandika leo ndio yangu yenye na
Yeah.
But nilikam kurealize
una get. Ukiangalia ngoma za Steve za kitambo na sahii, They're different.
You're talking about Steve Simple Boy.
Steve Simple Boy ama?
Si was
Ukiangalia, ukisikiza, if unaweza, if mtu anasikizaga Steve, hata kama umsikizagi ati umeweka ngoma yake, but ngoma zake zihuenda viral.
Okay, let me not lie. Simsikizi actively.
Vijana.
Na ukiangalia ngoma zake zenye zimeenda viral, angalia pen game.
Wacha wewe. Mm. No, my problem with Steve is sijuangi kama ni yeye anatakanga kufanya zile vitu zenye which are put out there.
Mse, pen game ya mtu ugrow. Kitambo ndiye alikuwa. Wewe sasa wewe ulimwacha the Steve wa kitambo.
Like I'm not particularly sure.
Steve wa sahii ako focus.
Oh, okay.
Nyinyi
For now siwezi sema ati Steve, siwezi mcompare na Steve wa kitambo.
mna dispute mhenga. Mna dispute mhenga.
Achana na wewe.
Mhenga atakuja hapa moto mnachomeka wote.
But ako fit, mi Steve ako fit. Steve ako fit, but at the moment si feel kufanya any collaborations.
Sasa, yeah. Oh, okay.
Though kenye nilikam kurealize kwa nini industry ya nini, industry ya nini entertainment, the moment umework na msee mwenye ako on a higher level, huyu msee atakam kukwambia, "Man, usikumbuke mimi ndo nilikusaidia kugrow."
Mm, yeah. Mm.
Hiyo inakuwa ni shida. So me I always prefer work by your make your own brand.
Oh. Like you owe him something.
After that, come and work with these people so that they at least wajue whatever place umefika, it's by your own effort.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Unaona?
Okay, yeah.
Eh.
Okay, ni ngumu upate msanii kukwambia hivyo. Maybe producer. Producer ndio wao huwa wana hang on msanii.
Like Kitambo, there was this thing of, okay, I know we all know that a few years ago, YouTube was not YouTube and even social media was not as big as it was. So even for artists, say like someone like him, getting your song being played on mainstream media would be such a hassle.
Ilikuwa ngumu.
But right now, it's very easy for you to create your own brand, you know?
Vitu zimechange. You don't need, you need wasee.
You don't need, yeah, not that much. It's very easy for you to like,
Unajua kitambo you needed someone ndio hata as playing.
go up and, yeah. And you need DJs to play you
You needed someone.
like a godfather, hivi. Ama.
Hata si godfather, mtu tu morio wako, someone mwenye anaweza kupostia ngoma kwa all channels.
Okay.
Ngoma zako zichezwe kila mahali, cause ilikuwa inafanywa manually.
Yeah.
Unaget? Vitu zimeevolve saa hii.
Mm.
Wewe kama msanii, we personally ukishachukua nini yako, you just upload your music na iko inaenda once. That's why the Dito, the DistroKid, they came through.
Yeah.
Yeah, so the moment ume upload nini, maybe uko na, kama I use Ditto ku upload nini ngoma kwa platforms.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah. Hiyo Ditto ilirahisisha vitu. Kama ngoma yangu imedrop leo, nilipost like 2 weeks ago. Unachagua date, unachagua kila kitu. Yeah.
Oh, so you can schedule everything and it makes it easier.
So ni ngumu upate msee kukuambia ati mi nilikusaidia, mi nilifanya.
Mm. Oh, alafu like okay, I don't know if this is something for you. Do you pursue music full time or bado you're not there at that level where you're like working and yeah.
Sahii penye niko, kitambo ndo sikukuwa full time. Nimekuwa na, let's say naweza sema nimekuwa na two careers.
Amekwambia nauza bangi.
Azisiuzi bangi. We, hiyo ilikuwa jokes.
Yeah.
Unauza ngwelo, unauza ngwelo, tunajua unauza ngwelo.
We, director hujui jokes.
Ati hata asijua yeye ni mtu funny sana, lakini akishachukulia kitu serious inakuanga serious.
Hajui jokes. Yeah.
Hata mimi ni serious.
So nilikuwa nasema nini hata?
Oh, we were asking like, hey, do you pursue music full time?
Oh, at the moment nilikuwa nakwambia nimekuwa na, like, naweza sema nimekuwa na two careers because I started off when tulikuwa in a crew.
Ama bado haijafika? Yeah. Okay. Oh, so you are band.
Not really a
Wewe.
Oh, mlikuwa like a gang too.
band, a crew tu.
Band ni moja Kenya, The Heart Band.
Ya watu watatu. That's why ukisikia ngoma yangu unasikia YBG Fly niggas, hiyo YBG inamaanisha Young Bunnies.
Mm.
We were three, tuli grow up Mambo, Kisumu, we've known each other, then one passed.
Oh. Mm. Oh shit.
Mmoja aliuliwa na wezi, so
So that created a really big drift.
Kisumu, Kisumu, Kisumu.
I even took a break, mi na huyo boys wangu. Yeye hata bado ameshindwa kurudi.
Mm.
It's si kitu ati unaweza tu amua na kurudi.
Damn.
Alafu pia I think venye na heal na venye na heal, kila msee ako na process yake.
It's very different. Yeah.
Yeah, but it took me 2 years.
Mm-hmm.
Sahii I think nahesabu 6 months tangu nirudi.
Okay, that's good. That's a very good effort.
6 or 7.
And I don't know if you're at the point whereby music can, sustain your life fully.
Yeah. Na.
So you have to have other extra sources of income.
Bado sijafika hapo.
Because I don't think our government really supports artists, and I don't think we don't finance,
Haitawahi.
Gava isupport artist na pia ikisupport artist mna jam.
we don't put resources.
MCSK itawatumia tu itawatumia.
Si hata MCSK,
Oh, ni saa ngapi?
MCSK kwanza ilitumiaga watu
When was
hata gava ikituitia show, gava ikiitia wasanii show mna jam.
punch, punch, punch ni nini?
I remember when people had a problem when Toxic
Like uko State House, uko kwa nyumba ya Ruto.
anaambiwa aseme, he didn't have a choice.
Like, what do you expect, man?
He said it because he was there.
Exactly, unaona?
Yeah.
Na sasa vitu kama hizo, oh, sijui ati juu Toxic aliitwa show ama Codes aliitwa show, sasa ati sasa ana support Ruto.
Oh, guys have a problem and they're up in arms.
Like bro, we are here for cash, kila msee, man.
Yeah. Everyone wants to get paid.
Chase the bag.
Yeah. And I don't understand why people are so angry with that.
Kila msee ako after the bag.
That was awkward. Yeah, because now we are putting our artists in a very tough position.
Juu wase wanakataa wasanii kulipwa ama kwenda show ka hizo.
Na mtu akiweka pay bill baadaye you start trashing him, you know?
'Cause wacha hata pay bill, the same gava inalipa lecturers ama si ni same gava?
Same, same. That's true.
Same gava inalipa au wase wengine.
Same, same gava.
So mbona artist wakiitwa show mnajam?
Okay. But I think you have a point.
Na ni do tunatafuta.
Yeah, you do.
It's money, man.
You do.
Ni do.
Yeah.
So gava at some point na feelingi gava inataka kusupport, but fans wanaenda kusemaje? There was a time OG alienda kukutana na Ruto a few years ago. Ilileta issue mbaya
I don't know why Khaligraph gets a really big, like a bad rap sometimes.
because he's big, man.
But I am such a huge
OG ni OG.
No, wewe, actually hata imenisaidia.
fan of Khaligraph.
Nilikuwa nataka kuuliza.
Yeah.
Do you think you're a big fan of Shinski and King Kaka?
Vibaya sana.
King Kaka pia?
Okay, I don't remember the
Vibaya sana.
Nigote.
last time I listened to King Kaka.
Vibaya sana.
Like it's been a while.
Unapenda doba yake gani most, like ya King Kaka?
Bro, mangoma kama hata kuna hii ingine yenye ametoa inaitwa Change, Umechange.
Amechange. Those time nataka niongelea kitambo. Ya kitambo unapenda gani?
Kitambo kuna East Comma Beast.
Beast comma Beast.
Umesikia East Comma Beast?
Aish, mimi ni fan wa King Kaka kila kitu.
Mangoma ni mingi za King Kaka hizo
Enda usikie Swahili Shakespeare.
Swahili Shakespeare zake pia.
When he was writing, ngoja, when he was Rabbit, when alikuwa anajitanga
Yeah, when he was
When he was Rabi.
Rabbit.
Rabbit, Kaka Sungura.
Hata okay, hata saa hii
Yeah, that one nakumbuka.
Ai! Ah.
Yeah.
pia he's
Though pen game ya nani? Pen game ya King Kaka.
ya King Kaka. Ni mbaya bro, ni mbaya.
Hakuna msanii literally ina tunasema tu ukweli. Pen game ya King Kaka. Hakuna msanii anaweza fikia.
Ni mbaya lakini hapo sasa na ukisema hakuna mtu anaweza fikia.
Like iko juu. Unajua nani King Kaka kama una akili hautaelewa kenye nasema.
Yeah. Yeah.
Sasa si niseme hapo mimi naweza ikanyasha hapo juu ya King Kaka.
Oh, because he's like,
Eh?
Naweza ikanyasha hapo juu.
okay.
Shinski wewe amesikia Nyasha kajaa.
This guy's
Mbona jaa ni
Si ameweka nyash.
not,
Oh, naweka Shinski basi.
wewe saa Shinski.
Nyashi, come on. We know, we all know what he means.
Naweka Shinski. Wewe mnajua Nyash, man.
Achana na wewe, Mr.
Hapo naweka Shinski juu ya King Kaka.
Director, wewe.
Shinski ako juu, like, but okay, mi personally mi kwangu na vile na feelingi. Like na feelingi nani yako? We. Pen game yao msee kuwaga we guy.
Ako fiti, King Kaka is on another level. Alafu King Kaka unajua apart from kukua okay, kuna ile usanii yenye msee ni msanii. Like akipewa ngoma atafanya mambo yake. But kuna ule msee mwenye ni ako two sided, ni msanii na pia ako wise.
Vibaya. Bana huyo boy
But ngoja, the one artist who he can fit in any song and vibes, Mejja.
Shinski. Shinski.
What you say?
ameja shida Mejja sana ni moja.
Shinski.
Nyashinski, yeah, but Mejja vibes into
Shida Mejja sana ni moja.
Mejja niweke kwa ngoma za
Mejja
anything.
kubamba no.
oja Mejja shida yake uimba ni moja tu, like timu yake inakuwa ni kama si haga ni kudinyana na ni pombe.
Genge.
Okay, hajatoka nje hapo.
Nini za Mejja ni sherehe.
Hiyo si hiyo huwezi kuwa versatile kama wewe ni mtu unaona?
You know, me, I love Mejja regardless, msiniharibie.
Mejja ako fiti, hatujakataa.
Hatujakataa ni mnyako fiti.
Kumaanisha we ni mtu wa we ngoma za party ndo zinakubamba.
Hapa, from him, that's what I get.
Unaona?
And their vibe, they're not bad.
Exactly. Sasa kuna hiyo time ya kusikia hiyo ngoma ya party, but kuna ile time unataka tu yani ku vibe
Cause Mejja.
Oh, yeah.
tu, ku
Eh.
You want to listen, you're in some J.
chill tu yani.
Cole kind of theme.
Yani unataka usikie ngoma hivi ushangae, hapo msee amesema nini?
You want to,
Unaona?
oh, yeah.
Kuna hiyo time fulani tu.
Okay. So, like, Ngoja, who talking about now sound, what makes your sound then unique?
Mimi nakuaga tu mimi.
Yeah.
I see, I don't, yeah, I don't try to be OG, Nyash.
So, authenticity. But see, people always say, like, before you get yourself there, we try, even as artists, we try and copy so that we get to.
Na mi sasa mimi sina hiyo. Ah ah. Ah ah.
Unakopi nini wewe? Kwani umeenda shule kukopi wewe?
Juu issue na kucopy ni issue na kucopy na kuaga.
No, no, no. Before you find your own sound, or before you find yourself.
Let me acha nikupatie example fiti.
Okay.
Issue na kucopy na kuaga mbili. You can copy, ucopy fiti Hadi ublend in naye.
Mm.
Unaweza icopy kumess.
Mm.
Najua wasanii wenye wamecopy flow ya Sauti Sol na wako mpaka leo. Siku hizi hamuwasikii.
Mm, okay.
Eh. Siku hizi na walikuwa hata Sol
Because like no, there was a
Ndo
Generation. Siku hizi hamuwasikii.
maana mimi napenda
I'm trying to think of who's that? Who's that? Who are those?
Unaona, na siku hizi hamuwasikii, una get. So issue na kucopy flow ya msee ni
Mm.
unaweza copy huo flow ya huyu msee, huyu msee anaweza change flow alafu wewe uko hapo.
Oh, then your identity is lost.
Eh.
mimi ndo maana napenda na ndo maana napendanga Octo. Unajua Octo ni msee atachukua ngoma ya msee ndio, though venye atainini like anajaribu kuleta kwanza, anajaribu kuleta hiyo culture yetu ailete juu bado, unaona?
Mm-hmm. Yeah. Oh, ngoja, there was a he brought some nini, some guy called Banco Twatch.
So kuna venye yeye anatengenezanga sound Banko Tuch.
Hiyo ni jina ya ngoma.
Yeah.
Banko ina ngoma inaitwa Vicmas
Inaitwa
Yeah.
Vicmas.
Vicmass Luo Dollar.
Yeah, now you see now that guy, I remember that song. There was a famous song in Yalitwa. That song
Hiyo bank
So unaona ndo maana naangalianga nini social media napata wase wamemtroll ati oh wewe unaimba nini?
was fire.
nani?
Wase wanakuwa wametroll Octo.
Octo.
Sasa nashindwa nyinyi mnadu. Sikia, ngoma is not about having that fixed mind that hii ndio shit nafanya, unaona?
Mm-hmm. Yeah.
Hata sahi the same same thing na face backlash sahi Prince Indah. Unaona? Juu
He's facing backlash.
Ah.
amekam na system yake.
Issue inakuwaga kuchange.
Yaani mbona si
Mtu anachangeisha mtu, okay, si kuchange as in si kuchange, kugrow.
We are so resistant to change.
Acha nisiseme kuchange, kugrow.
ako tu sawa.
Msanii
Ita
Mm.
inafikaga point msanii ana growigi cause wezi, okay, hatuwezi expect Octo bado aimbe zile ngoma za ivo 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 saa hii, bro.
Ata, yeah, definitely.
Unaona okay, let's be fair, eh? Kuna, unaona, most of wase wenye wana trash talkigi Octo, unapata ukienda kuangalia vizuri si hata kujua ngoma, the fact that kujua ngoma na most of, like 90% ni ma Gen Zs,
Hawajui ngoma.
Mm.
but of which au lazima tu ata trash cause vitu zimechange. But Octo ako na wale mafans wake madiehard wenye walianza nao time za enzi ya hivyo hivyo hivyo, unaona, wenye wamekuwa wakimfuatilia.
Mi napenda Octo.
So they get his personality, they get his growth, his journey, and all that.
Exactly.
Young Pavi Young G.
Exactly.
Hey!
Unaona,
Okay, wait, I have some quick fire personality viral questions.
Octo ni hatari bwana.
One, if your life was a Kenyan movie, what would be the title?
Kenyan movie, damn.
Yeah. No, we do, Akia Mungu, we don't watch.
I don't watch movies.
Anasto tu.
Sasa maybe ungeniambia tu movie tu.
Okay, okay. Ati Anasto to. Wait. What? Okay, not even Kenyan movie. What movie will it be?
Power.
Okay. Sawa sawa. What Kenyan meal do you absolutely swear by? The one thing you're like, this, for me, by the way, me, the one Kenyan meal I swear by, ugali, sukuma nyama, that one.
Kuon gomena.
Yeah.
Kuon gomena.
Yeah.
Mi sidhani kama niko na anti specific food. So long as mi na okay, si ati nadharau omena.
Yaani unadharau omena. Wewe una underrate omena.
Si ati naendarate omena.
Achana, wacha aseme his thing.
Mi hata personally sipendi omena though.
Wewe. Ai, wewe. Ona watu. Mimi napenda kuona omena.
Msi amesikia sifu
Wewe
Kisumu Boys ni
umemuinsult.
Kisumu Boys wewe.
nini ya wase wa Kisumu. So bana, nimekula omena maisha yangu yote bana.
Until you're tired. You're like, I want new things.
Hadi unaona ile umekula kitu hadi sasa you're like imekutoka exactly.
Yeah. Yeah.
Nimesema kitu nikakumbuka naona mlea beshte yangu. So kuna dem amekuja kumtembelea. Sasa kijana ako na pesa. Ile kijana anaenda kubuy nini?
Mm-hmm. Yeah.
Ai, Kisumu Boys.
Kisumu Boys.
Huh?
Ah, napata kama amespinia udemu ugali na omena hapo anang'ang'ania.
Nimekula every type of omena manze hadi
Oh God. Ay, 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 ay. Okay.
Though omena ni hatari.
Okay, which celebrity, Kenyan or global, would you faint if they followed you back on Instagram?
hakuna.
Siwezi faint bwana. Wewe huna hata hizi faint. Mtu
Even global.
Hakuna.
hakuna.
Hata global hata hakuna.
God damn.
Hizo ni utoto.
Inaweza tu ni bamba. Maybe hapa Kenya mtu mwenye anaweza ni follow maybe.
Yo, yo, yo.
Inaweza ni bamba, si ati inaweza
Who you are like, someone mwenye takubamba. Yeah.
inaweza tu ni bamba maybe ni maybe nani anaitwaje?
Uh-huh. Nyashinski.
Na. Shinski hata account yangu fulani alikuwa ananifollow, hiyo account nikapoteza ili ni bo. But anyways,
Uh-huh.
anaitwaje?
Kali.
Khaligraph ni mzee wangu.
Yaani nyinyi mna direct shit.
Nani anaitwa?
Fandili.
Unafanya na sahau man.
Fandili.
Ngoja, wacha akumbuke. Let him remember.
Scar.
Oh, Scar Mkadinali.
Ah, Scar.
Damn, okay.
Skana kwa na buzz.
Scar.
Uwe.
That's my number one artist kwa list yangu.
Ska kwa na buzz ingine hatari.
Okay, finish the sentence. People will be shocked when they learn that you actually.
Sell bang.
Something unpopular.
The best rapper ever.
Yeah, Amesema is the best rapper in the 254. Yeah.
Hata kidogo nidhani ati
Ati selling bangi. Sikia huyu.
By the way, here's the thing. Wait, wait, let's get back. Let's get back. What's one unpopular opinion you stand with your whole chest, wholeheartedly, verbatim, you stand by this? Yeah. One unpopular opinion can be politics, it can be social, it can be relationship.
Okay, sana sana ni politics tu.
Yeah.
Waache Ruto amalize term yake zote mbili.
Zote mbili. You are the first Gen Z I've ever heard say that.
Ruto nalo lazima amalize term zake mbili. Two term is loading.
Yeah.
Okay.
Because whether you want it or you guys don't want it, he's gonna be.
Ata rule.
So it's near the easier to ikubali, the less lives.
Wait, why are you saying tuikubali as if it's something that is placed on us and then now we don't have a choice then to accept it?
It's placed on us cause ni okay, si hatuna choice juu sisi ndo tulimchagua.
See, we're the ones who voted for him. You don't say like we can't vote him out.
Hata toka kitu iko ni tuache kujidanganya.
Na ata rule.
Tuache kujidanganya.
Mimi nataka muache kunidanganya, okay?
Tuache kuwatch movie.
For anyone who hasn't.
Wacha, let me tell you, acha nikwambie kitu moja. Acha nikushow kitu moja.
Okay.
Tuache kuact movie, man.
Oh, so you're saying like people are playing politics as if we're in some Hollywood scene.
Hizi ni games wase wanacheza. We're gonna lose lives 2027 vibaya sana.
Ona, the funny thing, tangu tuanze ku elect nini elections za presidents.
Juu ya hii shit, man. Trust you me.
Wait, you guys are scaring me. So you won't say like if we vote him out,
Mimi personally kenye naweza sema msee, like if 2027 you can go somewhere, look for somewhere kuenda outside Kenya. Bro, tafuta, man.
hey, why? Yo, I don't want to move.
Utaona 2027 inaenda kukua for a while.
This is my country. For a while.
Okay, kama you're ready to die for your country, sawa, sijakataa.
No, I'm not saying I want to die. No, I want to
Jo, huku
Patriots.
vote,
nje kuna kuaga hujaisikia hapa nje hata Kisumu kuna kuaga na wale watu ano kaluro to bwana.
Bana, we don't give
To bira bira.
which
Mimi
bana.
translates to.
sijaogopa kifo.
Hujaisikia Mjaluo akisema,
Kifo ikam tu. Ya jali.
Oh, damn.
Unaona? Huyu ni msee mwenyewe huwezi shindana na yeye.
"I don't give a damn. Sipeangi damn anything."
Hana anything to lose.
Hey, yo, no. For me, I was talking from the point of I would like to exercise my vote, my right to vote, and
Yule exercise hatujakataa, but hiyo time yenye uta
Ruto mara ngapi?
continue with my life.
exercise. Issue ni Kenya inauma wa Kenya. You guys will exercise mtanini, but hata mtaona kwa TV votes Ruto atakuwa tu ameshinda.
Kuambia ukweli. Ama.
Unaona? But hiyo time sasa, hii time yote mmekuwa mkiona Ruto ndiye ako top. Sasa time yenye anakuwa sworn in ndio vita zinaanza.
No, but here's my thing. If he's going to win the elections coming 2027, if he wins it fair and square, let him be, let him, yeah, if he actually wins and IEBC says that he's the winner, I don't think we should go start rioting.
Nani atakubali ni fair and square? Hiyo ndio issue. IEBC ni yake.
Yeah, that's the thing also.
Surely. Mimi
I have never understood
Sikia, sikia,
nashangaa mnataka kushinda Ruto saa
why
sikia. The funny thing, kinaambianga mtu, ona, the moment umeanza shule, unaona the moment umeanza shule.
ngapi? Na nini na njia gani? Mr. Director ya.
these guys are like, uh-uh, uh-huh.
Nikwambia tu kweli, the moment umeanza shule, unakuwa na aim gani?
Ay.
It's to finish school, you just want to.
To finish school, si ndio? Sasa Ruto pia ameanza term yake. Unye alina terms ngapi?
Hey, you I mean, that's the me.
Ah, Unye alina terms ngapi?
I'm not going to entertain that, sasa.
Mbili.
Wacha nikwambie kitu.
Uh-uh, hapana.
Si tunakwambia tu ukweli.
Mimi wacha nikwambie one last thing.
Because,
Si tunakumbusha ukweli.
Mimi
hiyo ni ukweli according to the gospel of you.
si gospel.
Ona, si gospel yetu. Shida wa Kenya wataka kuambia ukweli. Ona, Ruto anaenda terms ngapi?
Si gospel yetu. Hata Ruto alisema juzi vizuri. The only person mwenye alikuwa na mnini, na hata baba angekuwa bado Ruto angeshinda. Trust you me.
Okay, you know what? Let's do this when we are closer to our elections.
Finishing.
Yeah. But we're going to, yeah, by the way, the same way, the way we are seated here, we will redo this.
Oh, okay. Ni sawa, mimi sina issue but utanishow. Hivyo ndo pia niliambia wasee, hivyo ndo pia niliambia wasee time ya Ruto, hivyo ndo pia niliambia wasee hata hiyo time nilipata kaniko Kisumu.
I'm just open to change. If he wins, fine. If he doesn't, let's also be open to that. Yeah.
I told guys.
But at that point, I saw like Kenyans came together. We were voting wise, we people voted for him. That one I know he won. The last elections, I know he won because people actually voted for him. That one I could see the
The funny
Sio people.
movement and all that.
thing is
Sasa sio people, hiyo ni
Alishinda.
sisi we know the truth.
nyinyi. Nyinyi ndo mlimvotia basi.
Si ndio?
Ni watu hadi waka celebrate.
Hiyo ni Wakikuyu walimvotia.
Yo buda, tunaona tu watu wako tu hivi tu, mtu amebeba hadi kiti juu.
Watu wanasema
Mtu amebeba hadi kiti juu, mama mboga ametembea na nini na leso. Haya, sasa hivi watembea na leso 2027 pia.
But Kenya nimekuja tu kurealize
yeah, si ndio wanafaa kufanya the same same thing also coming 2027.
na wanaenda kumpea tena.
Watampea tena.
Na sasa this time wenye wanaenda kupatia Ruto kura ni Wajaka. Watch. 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 Na mimi swali yangu moja niko nayo.
Yeah.
Na nataka tu mnijibu.
Okay.
Ruto hata sahii tuseme God forbid Ruto akuwe impeached ama akufe. Okay, akikufa anaweza kuwa, okay, acha tuseme deputy anaweza kuwa president. Acha tuseme sahii tunataka kutoa Ruto.
Mm-hmm.
Mweke nani?
Tunataka kuweka nani?
Mweke nani?
Oh, the person. Oh, the one person who's been
Nani ana succeed Ruto?
Nani?
Hey, so you listen then. I'm saying the one person who's being propped up is who? Is Kalonzo. Kalonzo has never been given.
Kalonzo hawezi. Kalonzo hawezi.
Nani amekwambia hawezi?
Hawezi pata hata angeanza ku campaign last year.
Nani amekwambia hawezi? Why not?
Hata Raila angemwambia acha nime stand down, muvotie Kalonzo.
Okay, why not? Why not? Why not?
Haezi, ndo nakushow. Kwanza hata hana hiyo nini ya kukuwa president.
Nani alikwambia hivyo? Why?
Ana, ndo nakushow.
Who? I feel like a leader.
Mimi personally kenye naweza sema in Luo hakuna mjaka yote anaweza lead.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, so you say according to the Luo community, you don't have a leader who can be there bado.
Hakuna. Waluya same.
Mm-hmm.
Bado hawajafinywa.
Wakamba same. Hakuna. The only people, the only mimi if Ruto was to be removed today, the only person naweza sema aekwe president probably na definitely atasaidiwa na Unye ni
Wacha Wakamba wajiongelele. Mm, mm. Is Matiang'i's?
Matiang'i nako na dictatorship though.
peke.
Yeah, that's also my problem with him. Like I remember Matiang'i in 2020.
Na huo msee akikuwa preso, cause acha nikwambie kitu, mimi by the way, when Ruto was becoming, mimi nilivotia Ruto by the way.
Freedom of speech will be gone. I did not. I didn't. I was the one person who actually campaigned against him at home.
Mi ni Luo lakini nilivotia Ruto cause Ruto, by the way, Ruto akianza kucampaign the first time, manifesto yake
Yeah. Bottom up.
ilikuwa very promising, unaona?
Yeah, honestly, I don't even think there's any problem with his manifesto.
And until plenye ndo nakwambia, until place alikuja ka change.
It's just that it was not practical.
But if
Mm.
this guy can, anaweza fika kwa ground, anaweza kuwa the best president Kenya can ever have.
I don't even have a problem with what he was promising. It's just that the implementation is not there completely.
Hiyo inakuwaga kwa kila msee.
But then that's what I'm saying. That should change. We need to stop electing people who come with all that bravado.
Wacha niwaambie, wacha nikupatie hii scenario, acha nikuambie hii scenario.
Our identity.
Hata wewe leo ukiwa preso, the first thing utaingia kwa hiyo kiti, utakula pesa yetu fu. Niulize mbona?
Why?
Politics is an investment, ni job. Huyu msee unajua kucampaign a day inachukua msee 1 billion for presidency.
That's insane, and it should not be like that. That's madness.
Sasa imagine, sasa sikia, na ametumia pesa ngapi, bilioni ngapi?
Naweka na taan pesa ngapi?
Mm-hmm.
Alafu unataka kisha ingia kwa kiti ati awasaidie kwanza. How? I'll recover my money first.
Mm.
Sinakuwa kila siku hapo.
Yeah.
Haitawahi isha.
I'll recover my money first.
Huwezi campaign na so
Mtu yoyote ataingizwa, hata wewe uwekwe leo na umetumia doya, not unless msee campaign na pesa ya Wakenya.
You know what? Here's now my thing. People who are going to donate money, just like how it is in the States.
Na of which hakuna kitu kama hiyo inaweza happen.
Morara Kebaso. Mnitumia 10 10.
Morara Kebaso, yeah, he was promising, but my problem is people shut him down.
Hey.
People did. But okay, you know what? Politics is very emotional. Clearly, everyone is very, very invested. You could see people are heated up.
Nimeona wewe pia umeanza kuingiza feelings. Mimi siingizagi feelings, yeye
Si ndio?
I mean,
ameingiza feelings kwa politics.
which feelings? See, everyone was here was emotional. You guys were like, he's not going to come. He's not going to be there. You're clearly very disagreeable on it.
Si ndio like si tunasema, ona sisi tunasema that ni naked truth. Unaona?
You know, your truth is only true according to you, and it is only true according to your path of life.
Na ndo kenye inatusaidia ina tumess zi ni true. Hivyo ndo pia last time
Let us disagree to let us agree to disagree.
to disagree. Okay, sawa, but kenye nakwambia ni
Sindio?
Mimi nisha agree nikagree.
hii nini, mtakuja hata muikumbuke. Ruto is gonna
Second term.
Ah, okay.
second term.
Now what else?
Whether you like it, whether
Let's go to other things, man.
you like it, whether you think ni, ukithni, whether you ndekni, he will be there.
I remember that one. Okay. Okay. The other thing I wanted to talk about was there's been talk about supporting local talent. Do you feel Kenyans support? However, that one we already covered. But I wanted to know, what can the government do to support the music, our local industry?
Haianzi hata na gava.
It starts with us.
Inaanza na mimi na wewe.
Yeah.
Juu mi niko na mamurio karibu, okay, acha tuache mamurio.
Yeah.
Niko na contacts, let's say inakaribia thao.
Mm-hmm.
Nafaa if we were so much of supporting each other, ngoma yangu inafaa ikuwe ikidrop hivi, cause natumia kila msee link.
Mm-hmm. Mm.
Ngoma yangu ikidrop hivi within a, ama let's
Mm.
Over 1,000.
We are playing, yeah.
say a day, ama let's say a day Watu thao wame
Mm. Oh, so people are viewing, we are critiquing the song
Wameview.
Exactly, yeah.
and all that. We're engaging.
Wase wana comment, wase hakuna.
That's true.
So inaanza na mimi na wewe before gava, cause gava hatutangoja gava kuchenjisha.
But
Gava inakuwaga nani kwanza?
you and I.
Gava ina ni nani?
I feel like the leaders who we have are a representation of us.
Exactly. So that's why we need to occupy those seats.
Yeah, because okay, just aside from music and all that, someone asked me, someone from my family actually asked me like, hey, why aren't you running for any seat? Why aren't you involved actively in politics? Why don't I see young people actually running for these seats at all?
Ndio wakuue.
There's that. There's a way in which I feel like for us, getting a political seat is do or die.
Na inadai na hakuna kitu expensive kama politics.
Because at some yeah, we've seen death threats and people, yeah.
Yeah. Cause okay, however much tunasemaga, oh, Raila ni mzuri, nini nini, ndio uingie ODM lazima ubaie Ida ama Raila Prado ya white.
You need to kiss the ring.
Yeah, lazima ubai Prado fulani hivi ya white ama V8.
And why are you getting that kind of money when you know you're a youngster?
Sasa si ndo uamue we mwenyewe unataka kuingia politics? Like, okay, of which si mbaya, cause at the end of the day there's nothing that comes for free.
I know, but the prices which are set for that seat, it's insane.
Una get? That's why I'm telling you, sio how.